Kikubwa sana ambacho kinafanyika kwa sasa ni kile ambacho kinaitwa kukusanya maoni ya wadau na maoni ya uhakiki. Kiingereza chake ni validation, kwamba wadau wameshaiona rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050 na maudhui yake. Kwa sasa tunapokea maoni yao kuhusu wamepokeaje, maeneo gani yaboreshwe, kipi kiingie, kipi kitoke, kinaendelea. Na hii inafanyika kwa njia mbili. Njia ya kwanza tutafanya kukutana na wadau ana kwa ana. Kwa hivyo kwa mwezi huu wa 12 tuna vikao. Kwanza tunaanza kesho, tunakutana na vyama vya siasa. Kwa vyama vya siasa vyote 19 ambavyo vimepata usajili wa kudumu tumevialika na wameshakabidhiwa dira, tunakuja kupokea maoni yao kwa sababu vyama vya siasa ni wadau muhimu. Jumatatu tarehe 16 tutakutana na kabla ya 16, tarehe 15 tutakutana na chama cha watu wenye ulemavu SHIVYAWATA. Kwa hiyo wajumbe wao tutakutana nao kwa sababu pia ni kundi muhimu na kuna eneo maalum kabisa ndani ya rasimu ambayo linazungumzia watu wenye ulemavu. Tarehe 16 Jumatatu tutakuwa na wenzetu wa wamiliki na wahariri wa vyombo vya habari, na wenyewe tumewagawia rasimu, tungetaka tupate maoni yao. Tutaendelea tena tarehe 17. Kuna kundi tunakutana nalo, nadhani ni kundi la sekta ya fedha. Kwa hiyo financial sector watakuwa na maoni yao. Tutamalizia tarehe 18 na wenyewe tutakutana na wadau wengine. Kwa hiyo tutatoa ratiba itaonekana. Kwa hiyo huu ndio mwezi wa 12. Then mwezi wa 11, mwezi wa kwanza tukianza, tutaendelea tena na makundi mbalimbali kwa maana ya taasisi za dini, private sector kwa maana ya wafanyabiashara na makundi mengine. Kwa hiyo tutawafikia makundi mbalimbali katika hali ya kukusanya maoni ya uhakika. Lakini nichukue nafasi kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa maoni yao kuhusu rasimu ambayo ipo, wanayo na ipo katika website mbalimbali na pia inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Na nichukue nafasi kwa kweli kuwashukuru sana vyombo vya habari kwa jinsi ambavyo wamelisambaza jambo hili kwa umma, na mpaka sasa tunapokea maoni mengi ya wananchi, wadau ambao yatatusaidia sana kwenda kuboresha dira yetu ya pili. Kwa hiyo ndio mchakato ambao tunakwenda nao. Tunatarajia sasa ukamilike tarehe 12 mwezi wa kwanza. Na baada ya hapo wataalamu watakamilisha rasimu ya pili ambao tunatarajia tarehe 18 Januari, kutokana na ratiba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri Mkuu atapokea rasimu ya pili ya Dira ya Taifa Maendeleo, na baada ya hapo tunaingiza kwenye mchakato wa kufanya maamuzi ndani ya serikali kwa maana ya baraza la mawaziri, tume ya mipango, tunakamilisha, tunapeleka bungeni mwezi wa 4 wa 5, bunge likiweza litajadili na kutupa maelekezo yake na hatimaye kuidhinisha. Inakuwa sasa sio rasimu tena, inakuwa ni Dira ya Taifa Maendeleo, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais ataizindua rasmi.
Nyinyi mnaoshughulika na jambo hili, mwitikio wa wananchi ukoje?
Wananchi ni mzuri kwa kweli, wananchi wamelipokea vizuri, wananchi wanatoa maoni. Hata leo nimepokea maoni kutoka kijiji fulani sikikumbuke, lakini mbali kabisa, anasema mbona nimeingia kwenye dira sijaona kabisa mambo ya vijiji. Nami nikamfungulia nikasema nenda ukurasa fulani kuna chapter inahusu maendeleo vijijini. Akaona basi na sisi wana vijiji tumekumbuka. Kwa hiyo wananchi, hii mitandao ya kijamii kwa kweli inasaidia sana, kwa sababu dira imefika kote huko, na bahati nzuri wamefurahi sana kwamba tumeandika Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo wananchi ambaye anataka kusoma Kiswahili anasoma, akitaka Kiingereza pia kipo. Nadhani wananchi wengi wamepokea vizuri sana jambo hili.
Haya makundi mnayokutana nayo, mnayapa fursa ya kuleta maoni mapya?
Kabisa. Wanaruhusiwa, tumewapa vitabu wasome, wapitie, kama wana maoni mapya tunaruhusiwa kabisa kuleta, yote wanaruhusiwa. Na sisi tunapokea, tutayafanyia kazi.
Apart from that, tuingie kwenye siasa kidogo. Jana wakati makamu mwenyekiti Tundu Lissu ana announce kugombea.
Bila kwa kweli kuingia kwa undani kuhusu jambo hili, ni mambo ya kwao, na mimi nawatakia kila la heri katika mchakato huu wa uchaguzi, na tunawatakia kila la heri wa uchaguzi uishe salama, uwe wa kidemokrasia. Lakini mambo mawili. La kwanza, haya mambo ambayo ndugu Lissu ameyazungumza jana, ambao anayapigania, ndio hayo ambayo tuliyapigania miaka 13 iliyopita. Na kipindi hicho yeye na baadhi ya watu ningeweza kusema walitumika kama silaha, lakini sasa silaha ile waliyoitumia Mheshimiwa Mbowe ndio hiyo imegeuka upande wake. Lakini muhimu hapa ni kwamba kuhusu mapinduzi, Lissu ni mwanasheria, anafahamu huwezi kufanya mapinduzi kwenye chama cha siasa, kwa sababu kwa jeshi lipi mapinduzi hufanywa Katika nchi ambapo mtu anakuwa na jeshi unapindua. Sasa katika chama cha siasa hakuna silaha, hakuna silaha, huna jeshi, utafanya mapinduzi vipi? Kwa hiyo kama nilivyosema kipindi kile, ilikuwa ni mapambano ya kidemokrasia, na bahati mbaya hawakuwa tayari kwa uchaguzi wa kidemokrasia. Kwa hiyo tuwaombee Mungu mwaka huu wawe tayari kufanya uchaguzi wa kidemokrasia, na itakuwa furaha kwa nchi kuona kwamba Chadema wanakwenda kwenye uchaguzi wakapambane kidemokrasia, wanachama na wajumbe wa vikao vyao waweze kuchagua mtu ambaye anamtaka kidemokrasia. Kwa hiyo bahati nzuri pengine tuliona mapema miaka 13 iliyopita, lakini sisi tunashukuru inshallah kwamba ilitokea iliyotokea, ila tu wananchi wasidanganywe kwamba kulikuwa na mapinduzi. Hakuna mapinduzi, hayawezi kutoka katika chama cha siasa kwa sababu hakuna jeshi. Mapinduzi katika chama cha siasa ni hoja tu na ni uchaguzi wa kidemokrasia. Kwa hiyo ndugu Lissu tunamtakia kila la heri. Mimi kama mwanademokrasia nafurahia mchakato ambao wanakwenda nao kwa sababu ni swala la kidemokrasia na watakia kila la heri katika uchaguzi wao. Lakini sasa mimi kwa sasa kama Kitila Mkumbo, kama waziri, jambo langu hasa la muhimu ni dira.
Hapo hapo Mheshimiwa Waziri, inaweza siwe mapinduzi ya kijeshi hayo nimesema, lakini yeye anasema ulikuwa mnautaka uwenyekiti nje ya utaratibu, ndio maana hayo anameita mapinduzi.
Hakuna nje ya utaratibu, ilikuwa ni huu ambao amefanya yeye jana. Tulikuwa tunajiandaa kuandaa mgombea wetu akapambane na mwenyekiti aliyekuwepo. Sasa na yeye anakwenda kupambana na mwenyekiti aliyopo kidemokrasia. Ndicho ambacho tulifanya. Yeye na Msigwa walipinga, lakini unajua sasa hizi wako wapi. Kwa hivyo ndugu Lissu kila la heri. Ila tumwalike atoe maoni kwenye dira, ila kila heri kwenye uchaguzi wake huu ambao ameamua kupambana na Bwana Freeman Mbowe. Kila la heri. Nashukuru sana.